Stori ya Haji Manara kuachana na mke wake Rushaynah sio stori mpya kabisa pengine kwenye masikio yako. Ni stori ambayo imekuwepo kwenye mitandao ya kijamii siku ya tatu hivi leo, na tayari ukipita kwenye peji zao za Instagram kila mmoja kama unfollow mwenzake. Sio Haji Manara akimfollow Rushaynah wala Rushaynah akimfollow mumewe Haji Manara. Lakini pia kwenye peji ya Rushaynah amefuta picha zote ambazo alipiga na Haji Manara. Kwa hiyo inaonekana pengine mambo hayako sawa na ndio maana sasa hivi yanatokea haya mtandaoni. Lakini pia kwenye moja ya peji ilishare video ya Haji Manara na mke wake huyu Rushaynah, and then Rushaynah akaenda ku comment akisema kwamba futa hiyo, yani ni kama hapendezwi na watu wakiendelea kumuentertain kama mke wa Haji Manara, au sio? So hayuko proud kuwa mke wa Haji Manara kwa tafsiri ya ile comment yake. Sasa wakati haya yote yakiendelea, producer Yogo Beats huyu kama unakumbuka alitengeneza album ya The Only One King, album yote Ali Kiba. Kama haitoshi pia kabla ya hapo ameshatengeneza hits kibao tu, amefanya kazi na wasanii wengi sana zamani, yuko kwa muda mrefu sana kwenye industry ya muziki. Sasa Yogo Beats na Rushaynah hawa ni mtu na mzazi mwenzake, yani wamepata mtoto mmoja. Na hata kipindi kile Haji Manara anamuoa Rushaynah zilizuka huko mtandaoni zikawa ni story kubwa sana, wakijiuliza imekuwaje Yogo vipi, amenyang'anywa mke, amenyang'anywa mwanamke ama ni aje? Kwa sababu hakukuwa na taarifa za wao kufunga ndoa, lakini ilikuwa inafahamika kwamba Yogo na Rushaynah wamepata mtoto. So ndo iko hivyo, hawa ni wazazi wenza. Sasa leo hii Yogo Beats amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuweka picha yake tu, alafu akaandika nimezama 2023 and then akaweka emoji ya kucheka. Ifahamike kwamba Yogo alipotea Instagram tangu mwaka jana, mwaka 2022 mwezi wa 9, ndo post yake ya mwisho iliwekwa hapo tarehe 14. Toka hapo hakuweka post nyingine yoyote ile mpaka leo hii Januari 9 ndipo ambapo amekuja kuweka post nyingine mpya. Na post yenyewe kwa tafsiri ya haraka haraka wengi wameona kama Yogo ni kama ana furaha hivi kufuatia hizi habari ambazo zinaendelea huko mtandaoni, kuona kwamba mzazi mwenzake mambo yameenda ndivyo sivyo kwa mujibu wa tetesi. Kwenye comments hapa asilimia kubwa wengi wanajiuliza, kaka ulikuwa wapi? Kuna mambo ulikuwa unafanya nini? Lengo limetimia, mambo yamefanikiwa, au sio? So asilimia kubwa wengi wanamtania hivyo. Nitasoma haraka haraka comments chache hapa. Kuna mmoja ameandika, kaka mganga wako nitumie namba yake namtaka huyo. Mwingine ameandika, kaka finally umerudi tena, ulikuwa wapi jamani? Habari nzuri nzuri zinarudi na wewe umerudi, ni muda wa kutoa ngoma sasa hapa. Mwingine ameandika, tengeneza beat kaka, alafu kwenye ngoma akae Haji Manara, itaua sana hiyo. Mwingine ameandika, hatari sana kaka, umepambana mpaka lengo limetimia, welcome back. Alidhani amekuacha karuka. Anyway, ameweka maneno ambayo sitaweza kuyasoma hapa. Au mwingine ameandika, roho yako kwatu kaka, mambo safi kabisa, alikukimbia nao na yeye kaachwa. Duniani hapa majibu ni hapa hapa. Mwingine ameandika, what goes around comes around. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye page yake of course wakijaribu kucheka hapa, wengine na nini, kumuona kama pengine Yogo kafurahia ama kapendezwa na hizi habari za mzazi mwenzake kuonekana kwamba ndoa yake imevunjika. Lakini pia kuna tetesi ambazo zimesambaa jioni hii zikidai kwamba Rushaynah amepewa talaka moja. Ni tetesi tu, sio habari za kuaminika ama zilizothibitishwa. Zipo huko zinaendelea kama ambavyo zilianza hizi za wao kutofautiana na nini, au sio? So tusubiri tuone kama kutoka kuna makubwa ya kuwekwa wazi baadaye, kwa maana ya ndoa hii kama kweli imevunjika. Lakini so far ni rumors, tetesi ambazo zinaendelea huko zikidai kwamba wawili hawa hawako sawa, na kwa kile ambacho kinaonekana inawezekana ni kweli kuna utofauti mkubwa, au sio? So una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.